Karibu tena, bado tuko nawe ndani ya Morning Trumpet, na zikiwa ni habari njema. Awali tulikujuza kuhusiana na mgodi mpya ambao kesho tarehe 4 mwezi huu wa 3 mwaka 2023 utafunguliwa na tayari iko wazi ni Mwenge. Kwa hiyo wakazi wa maeneo ya karibu na pale, ni kazi kwako tu kujiandaa kupata huduma mbalimbali ikiwemo huduma za ufundi, matengenezo pamoja na manunuzi. Tutafahamu zaidi kile ambacho kitaenda kufanyika, lakini mpaka sasa ni kiasi gani migodi hii imetema katika maeneo mbalimbali, tutajua zaidi. Niko hapa na Maulid Mataja ambaye ni msimamizi wa mauzo kutoka kanda ya Pwani. Karibu sana Maulid.
Shukran sana.
Na tujuze kuhusiana na kwanza migodi hii mpaka sasa iko mingapi, ikiwa kesho tunaongeza tena idadi nyingine ya mgodi?
Naam. Migodi mpaka sasa hivi ambayo iko tayari ni mitano na kesho tunakwenda kuongeza mgodi wa sita. Ambapo katika hiyo mitano Dar es Salaam kwa sasa hivi tuna migodi mitatu, I mean, miwili samani, Kariakoo, Mbezi Beach, lakini pia tuna migodi miwili Mwanza na tuna mgodi mmoja Arusha.
Mbezi.
Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tunakwenda kuongeza mgodi kesho pale Mwenge, na ni furaha sana kwetu Azam TV na wateja wetu, na tunawakaribisha wafike pale kesho kuanzia saa 5 asubuhi waone burudani na vitu kadha wa kadha ambavyo tumewaandalia kwa ajili ya ufunguzi wa mgodi, lakini pia waje kuona namna gani wametushika mkono kwa miaka hii 10 ambayo Azam TV tumekuwa nao.
Tukisema mgodi unakuwa umesheheni mambo mengi sana na huwezi ukatoka patupu kwenye mgodi.
No.
Nini ambacho wanapata ama watapata katika mgodi huu wa Mwenge?
Katika mgodi wa Mwenge ni kama migodi mingine, kwa sababu maana halisi ya mgodi ni kusogeza huduma karibu na wateja wetu. Kwa hiyo kwenye ule mgodi watapata huduma zote za manunuzi, lakini watapata huduma za matengenezo, lakini pia huduma za kuunganishiwa Azam Max pamoja na kubadilishiwa visimbuzi vile ambavyo vimeshindwa kutengenezeka. Kwa hiyo ni sawa na migodi mingine ambayo tayari tumekwisha kuifungua, lakini azma nzima ni kuhakikisha kwamba hizi huduma mteja asizipate mbali. Lakini bado pia ukiachilia hii migodi na namna ambavyo tunaifungua, zile huduma wameendelea kuzipata kwa mawakala wetu ambao wamesambaa nchi nzima. Kwa hiyo ni zile huduma ambazo tumeendelea kuwapatia, tumezisogeza tu karibu kwa ukaribu zaidi. Naam.
Kwa hiyo kesho kuanzia saa 5 asubuhi huduma zote zitaanza kupatikana.
Naam. Yes, kesho saa 5 asubuhi tunafungua mgodi wa Mwenge. Lakini pia kwa kuwaongezea migodi inaendelea kutiririka. Na kila kwa mwezi wa tatu, kila mwisho wa wiki tutakuwa tunafungua mgodi mwingine. Kwa hiyo wateja wetu wakae tayari kwa ajili ya furaha hii ambayo tunataka kushiriki nao pamoja. Naam.
Naam, na umegusia pia kuhusiana na huduma hizi ambazo zinapatikana kwenye migodi hii. Kwa hiyo kila mtu ina maana akienda kwenye mgodi wa Mwenge, akienda mgodi wa Kariakoo, mgodi wa Mbezi, huduma zote zinakuwa sawa au kuna mgodi ambao zaidi kunakuwa na huduma zaidi?
Hapana, migodi yote inatoa huduma sawa. Migodi yote inatoa huduma sawa, kwa maana kwamba hizo huduma nilizozitaja hapo awali, huduma za mauzo, matengenezo, lakini pia kuunganishiwa Azam Max, lakini pia kwa wale ambao wateja wetu wamekuwa hawapati huduma ile ya kubadilishiwa visimbuzi pale vinapopata hitilafu na kushindwa kutengenezeka, kwenye hii migodi tunawapatia zile huduma zote mbili. Ya kwanza, kwa wale ambao wako ndani ya warranty tutawabadilishia visimbuzi bure, lakini kwa wale ambao pia wamemaliza muda wao wa warranty, wataweza kulipia vifurushi vya miezi 4 ambavyo ni shilingi 92,000 na tutawapatia kisimbuzi kipya bure. Kwa hiyo hizi huduma zote zinapatikana mule kwenye hiyo migodi ambayo tumeifungua na tunaendelea kuifungua.
Umesema hapo kama kuna kubadilishiwa kisimbuzi anakuwa analipia tu kifurushi, lakini kubadilishiwa inakuwa ni bure kabisa.
Naam. Vifurushi na bure. Kisimbuzi anapewa bure na anapata miezi 4 ya kuangalia kifurushi cha shilingi 23,000. Naam.
Pamoja na hii migodi kufunguliwa, kuna huduma mbalimbali pia tunaona huko mikoani.
Naam.
Nini ambacho kinaendelea?
Tumekuwa na huduma zingine kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea.
Kwa mfano tuna huduma ya kliniki. Hii ni huduma yetu ambao tumekuwa tukienda mtaani na mafundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma ya matengenezo moja kwa moja kwa mteja. Na huduma hizo zinakuwa ni za aina mbili. Kuna zile ambazo tunawagusa wenye matatizo ya visimbusi kama visimbusi, lakini kuna ile ambayo tunawagusa wateja wenye matatizo ya madishi. Kwenye madishi inawezekana dishi limeyumba, inawezekana LNB imechoka, inawezekana dishi lenyewe pia limechoka. Tuna mafundi ambao huwa tunakuwa nao mtaani, wanakwenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba mteja ambaye ana tatizo anarekebishiwa na kurudi kupata huduma iliyokuwa bora. Na kwa wiki iliyopita tumefanya kliniki maeneo ya Boko, Bunju na Tegeta, na kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mzuri sana na tumefurahi, wateja wetu pia wamefurahi, lakini tunaendelea kufanya hiyo huduma katika maeneo kadha wa kadha Tanzania. Naam.
Tuelekeze vizuri kusema Mwenge, Mwenge kuna pale mashuhuri sokoni na eneo gani hasa la Mwenge ambao mgodi unapatikana?
Naam. Kwanza ni uzungumzie, unajua ukitaja mgodi mgodi ni kitu cha thamani, na kitu cha thamani siku zote hakijifichi. Kwa hiyo kwa Mwenge, ukiwa unatoka kwenye zile taa za Mwenge kama unaelekea mjini, kabla ya kufika taa za pili baada ya zile taa za Mwenge zenyewe, mkono wa kushoto pale ndipo mgodi ulipo, na ukipita utaona bango kubwa sana likionyesha Azam TV mgodi. Kwa hiyo kwa wateja wanaotumia barabara ile nadhani tayari kuna baadhi wameshaanza kuona wakati mgodi ukiwa unaendelea kuwekwa sawa, na wale ambao bado basi kesho ndio siku yao sahihi.
Mgodi haujifichi bwana, utauona popote pale ulipo.
Naam.
Tunawaambia nini wateja wa huduma hizi mbalimbali za Azam TV?
Wateja wetu nachoweza kuwaambia kwanza ni kuwashukuru. Wamekuwa ni wema na wakarimu sana kwetu. Wamekuwa na sisi kwa miaka yote 10 na kuhakikisha kwamba wanatushika mkono. Basi na sisi kama Azam TV tunawahakikishia tutaendelea kuwashika mkono na tutaendelea kuwa na wao kuhakikisha kwamba tunawapatia huduma zilizokuwa bora na kuendelea kuhakikisha kwamba chochote ambacho kinawasibu katika upataji wa huduma yetu basi tunakwenda kukifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hayo ni maneno yetu kutoka Azam TV. Tunawaombeni sana muendelee kuwa na sisi, lakini tunaomba msisite pia kwa wale ambao wako mbali na migodi kutufikia kupitia namba zetu za huduma kwa wateja ambazo zipo kwenye vipeperushi tunavyovisambaza, lakini pia wasisite kufika kwa mawakala wetu ambao wamesambaa nchi nzima kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa hizi huduma zingine ambazo zinapatikana kwenye migodi. Naam.
Hautaki kweli kutudokeza migodi mingine itakuwa wapi?
Wakati ukifika tutafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi wacha kwanza pachemke. Wacha pachemke. Naam.
Tuendelee kusubiri na kuwa na subira, tutaendelea kupata taarifa hizi. Cha kufanya kwako ni kuendelea tukaa karibu na mitandao mbalimbali ya kijamii na kupitia vipindi vyetu utapata kufahamu mengi zaidi. Kubwa ni kesho saa 5 asubuhi tarehe 4 mwezi wa 3 pale Mwenge, mgodi mpya huu wa huduma mbalimbali za Azam TV. Tunahitimisha hivi kwa sasa. Nilikuwa na Maulid Mataji ambaye ni msimamizi wa mauzo kutoka kanda ya Pwani. Asante sana na karibu tena hapa ni nyumbani.
Shukran sana Ida.
Shukran sana. Tunahitimisha hivi kwa sasa, tutarejea kuendelea pamoja.
Azam TV, burudani kwa wote.